CCM oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi!
Kidumu chama tawala CCM.
Leo ni tarehe 21 mwezi wa 8, kimetangaza marudio ya kura ya maoni kwa ajili ya mchakato wa kumpata mgombea udiwani kata ya Sirari. Leo ndio tarehe ya kuchukua fomu, ni siku moja. Ofisi imefunguliwa saa 2 na itatamatika saa 10 jioni, na baadaye vikao vya uchujaji vitaendelea. Kwa hiyo utaratibu uliopo ni utaratibu wa kikatiba, ni utaratibu wa kikanuni, na zoezi linafanya nini? Linaendelea. Kwa hiyo tunaendelea kuhamasisha wanasirari, wanachama wa Chama cha Mapinduzi, makada na wakereketwa wanaotaka kugombea nafasi ya udiwani. Mchakato tayari umetangazwa, umerudiwa upya na taratibu zinaendelea kwenye ofisi ya CCM ya kata. Katibu wa CCM wa kata ambaye ni mkurugenzi wa uchaguzi ngazi ya kata ndiye anaendelea na utaratibu huo. Kwa hiyo fomu zinachukuliwa kwake na gharama za fomu ni shilingi 50,000. Tarehe ya leo tarehe 21 ndiyo tarehe ya kuchukua na kufanya nini? Na kurejesha. Na washukuru sana watu waliojitokeza wanasirari kwa kuitikia CCM oye!
Ndugu katibu, tuna kero moja. Unaweza ukamuona mtu anacheka usoni lakini ndani ana maumivu makali sana. Kwenye kata ya Sirari kipindi cha nyuma, wewe ni shahidi hata kama hukuwepo, upinzani ulikuwa ni mkali sana. Lakini kupitia ndugu yetu aliyetekwa mpaka sasa hivi Mheshimiwa SK alijitahidi kadri ya uwezo wake kutetea hii kata yetu na mpaka ijifike hapo isimame kwa sababu yake yeye. Kwa sisi kama vijana pamoja na kata ya Sirari tunakuomba sana, pamoja na kuwa tumerudia zoezi la uchukuaji fomu, ujitahidi kadri ya uwezo wako ndugu yetu ili apatikane na sisi, kwa sababu ni mtu ambaye alikuwa akipigania sana chama. Hata kipindi cha uchaguzi wa serikali za mitaa amejitahidi sana, nguvu zake na uchumi wake ameutumia sana kuhakikisha kwamba chama cha CCM kinashinda kwenye hii kata. Kwa hiyo tunaomba sana kama kuna uwezekano na wewe ujitahidi, kwa sababu sisi tumeshalizia kwanza ili zoezi lianze upya, lakini na sisi ujitahidi kadri ya uwezo wako tuweze kumpata, kwa sababu ni mtu ambaye alikuwa anajitahidi sana kupambana na chama chetu.
Nimeona madvertise yako vizuri sana kata Sirari. Sasa hichi kitofanyika sasa hivi ni mipango ya Mungu. Japokuwa vijana tulikuwa tumeshakataa mambo.
Ndio.
Lakini kwa sasa tumekubali kwamba sasa kwa sababu hii imetokea, no way, tufanye tu. Sasa nachokiomba, wamechukua fomu watu wengi na watachukua wengine wengi. Sasa kwa sababu kati ya wale wengi waliochukua fomu kuna mwingine tena best yuko pale. Sasa kwenye vikao vyenu sasa vya kumteua mtu ambao atapeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi kata hii, maana kata hii ilikuwa inakimhitaji Sinda. Sasa kwa sababu Sinda hayupo, mkiweka mtu ambaye ni tofauti, watu wataamini kwamba mmoja ACT Wazalendo, kwamba mmoja yuko vizuri ACT Wazalendo. Sasa hata mimi naweza kaamini ACT Wazalendo. Nimesema kwa sababu kutoka moyoni tu mimi naomba kusema. Sasa naomba hao watu wachukua fomu, nyie kikao cha uteuzi muangalie kitu bora ili mtuletee sisi vijana sasa tuunge mkono, kwa sababu sisi vijana katika kuchukua fomu na vijana wote wanajua waliochukua fomu kuna the best. Sitaki kumtaja hapa.
Bila. Lakini naamini wananchi wengi tuna hamu sana kumuona Sinda, kwa sababu pia ndio alikuwa mshindi wa kura za maoni. Lakini vile vile kwa sababu mchakato unaendelea hapa wa chama, tunaamini kwamba watu wengine wamejitokeza kuchukua fomu, maana ni haki ya mwanachama kuchukua fomu kupitia kwenye huu mchakato. Kwa hiyo naamini ya kwamba mimi nilikuwa natoa tu wito sasa kwa chama, kwa sababu tuna katibu hapa wa wilaya. Kama ambavyo walitenda haki, naamini pia haki itafanya nini? Itatendeka.
Sasa kwanza tunashukuru sana Chama cha Mapinduzi kutupa nafasi hii kurudia uchaguzi. Imetokea yaliyotokea yametokea na yanakuwepo. Sasa binafsi mimi nipende kuwashauri watu watiania wagombea waje wachukue fomu tena warudie. Sisi
Nataka niwahakikishieni serikali hailali hata siku moja. Tunayo matumaini makubwa kwa serikali yetu ya Chama cha Mapinduzi na tunafahamu changamoto iliyojitokeza. Kwa hiyo kauli aliyotoa mkuu wa wilaya lazima tusimame nayo. Tuendelee kuwa na subira, tuendelee kuwa na uvumilivu. Nadhani wengi wetu hapa wote ni tuna imani. Wapo Wakristo, wapo Waislamu, tunaendelea kuomba. Hakuna mtu yoyote anayeweza kuridhia binadamu mwenzie afanye nini? Apotee. Na nataka niwahakikishieni kwa hatua ambayo imefikia serikali inayoifanya, binafsi mimi nina matumaini. Kwa hiyo tuendelee kuwa na matumaini, serikali iko kazini. Na ndiyo maana mimi nilileta jina kufanya nini?
Kupigiwa kura. Yapo matumaini ambayo serikali bado inaendelea kumtafuta ndani na nje ya nchi, lakini mwepukani na zile rumors za wachonganishi. Wanakuja wanasema fulani ametekwa na fulani, fulani ametekwa na fulani. Mpaka sasa hivi hakuna ushahidi wowote unaodhibitisha kauli hizo, isipokuwa serikali kwa kutumia wananchi mbalimbali, ndugu jamaa na marafiki wataendelea kupokea. Kama kuna ushahidi wowote mnafahamu kwamba huyu mtu yuko sehemu fulani, na nyinyi mnaweza mkasaidia. Lakini nataka niwahakikishieni serikali iliyo imara iko kazini na inaendelea kufanya jitihada za kufanya nini, za kumtafuta. Na mimi leo ndo mnaona sijaja Sirari leo tu, si mnanionaga mimi naendelea kuja Sirari hata saa 8 za usiku. Mimi niko wapi? Niko Sirari. Kuendelea na mimi najaribu kupusha angalau pamoja na wanachama Chama cha Mapinduzi na wasiokuwa wanachama. Ili swala ni swala la Sirari. Ukiacha kwamba Bwana Sinda alikuwa ni mgombea, ni mshindi wa kura za maoni kutokana na Chama cha Mapinduzi, lakini bado ni mwananchi wa kata ya nini? Ya Sirari. Kwa hiyo hili linawagusa wana Sirari, linakihusu Chama cha Mapinduzi, na mimi binafsi kama katibu ninalisimamia kwa hakika kuhakikisha hatua kwa hatua zoezi la kuendelea kumtafuta linaendelea. Furahi kitendo hicho, na ndio maana mnaniona hata mimi juzi mpaka machozi yalitoka, kwa sababu yule mtu nilikuwa nafanya nini? Nilikuwa namfahamu vizuri. Baada ya kuyasema hayo, tuendelee kuwa na subira.